Wahenga wanavyosema, mgaagaa na upwa hali wali mkavu, na achomeaye juani basi hulia kivulini. Jasiriamali wa kuuza mabaki ya mazao ya baharini, kushona viatu, biashara ya viazi na baadaye mgahawa. Lakini leo hii ni milionea anayemiliki rasilimali mbalimbali za viwanda, kampuni kubwa pamoja na vyombo vya usafiri ndani na nje ya nchi. Huyu si mwingine bali ni Saidi Salimu Awadh Bakhresa aliyezaliwa mnamo mwaka 1949 huko mjini Zanzibar. Basi wengi tulidhani ya kwamba atakuwa ni miongoni mwa waliosoma hadi kubomokewa na madarasa, lakini la hasha. Alisoma elimu ya msingi hadi alipofika umri wa miaka 14, ambapo aliacha shule kutokana na maisha ya familia kuwa magumu, hivyo kujiingiza katika biashara ambazo ni ndogo ndogo tu ili aweze kuhudumia familia katika mahitaji kama vile chakula na malazi, baada ya baba yake kukabiliwa na madeni sana. Haimaanishi kwamba hata wewe unayesoma leo hii uache shule, bali tu tupambane kutafuta maisha. Katika miaka 1960, wakati Tanzania ilipokuwa nchi ya kijamaa na Kenya ikifuata siasa za kibepari, Bakhresa aliweza kununua mabaki ya mazao ya baharini kama mifupa na magamba ya viumbe wa baharini na kuyauza huko nchini Mombasa, hivyo kuyauza kwa pesa ambayo ilimpatia pesa za kutosha. Aliweza kununua ngozi za viatu kutoka Kenya na kuzitumia kushonea viatu hapa nchini Tanzania. Baadaye alifanya biashara ya viazi, mikate na ice cream. Na katika miaka 1970 Bakhresa alifungua na kuendesha biashara ya mgahawa. Mgahawa huu aliununua kutoka kwa mgeni wa Kihindi ukiwa na jina la Azam. Naam, jina hili la Azam ndilo ambalo analitumia hadi sasa kama nembo ama brand ya bidhaa zake. Katika miaka 1970 alianza uwekezaji katika viwanda. Kwa sasa kiasi kikubwa cha mchele na bidhaa za nafaka zinatoka katika kampuni ya Bakhresa Group. Mfano, kwa nchi ya Rwanda inategemea zaidi ya tani 120,000 za unga wa mangano kutoka kampuni ya Bakhresa.
Azam ni neno la Kihindi linalomaanisha ukubwa. Leo hii Bakhresa ameijengea jina kibiashara, kwani si ajabu kusikia watu wakisema amka na Azam, shinda na Azam au.
Asili yake ni kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunatumia bidhaa za Azam kwa kiasi kikubwa sana. Asubuhi tuamkapo tunapata kifungua kinywa kwa vitafuno vya Azam. Basi mchana tunakula ugali, wali ama chips, tukishushia kwa kinywaji maji na juisi kutoka Azam. Na jioni kama utakula tambi au utakunywa soda, unaweza kujikuta bado unatumia bidhaa za Azam. Hivyo ndivyo wimbo wa bidhaa za Azam unavyoimbwa katika maisha ya Watanzania kila siku. Leo hii Bakhresa ni mtu mashuhuri katika harakati za mapinduzi na maendeleo ya viwanda Tanzania. Kama sera ya taifa letu leo hii inavyosema, Tanzania ya viwanda. Mjasiriamali huyu ameweza kujizolea sifa kemkem ndani na nje ya nchi yetu, si tu kutokana na wingi wa bidhaa zake, bali pia ni kutokana na bidhaa zake kukidhi viwango vya ubora kimataifa. Amejijengea umaarufu mkubwa katika biashara kwa takriban miongo mitatu sasa. Ameweza kujenga timu imara ambayo inasimamiwa na wakurugenzi makini ambao ni watoto wake mwenyewe. Hadi leo hii Bakhresa Group ina matawi katika nchi sita ambazo ni Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia na Msumbiji. Amejikita zaidi katika usindikaji wa vyakula, viwanda vya ukoboaji wa mchele,
Uandaaji wa vyakula kama mikate, chapati, vinywaji kama maji ya uhai, juisi za matunda na soda pamoja na ice cream. Hivyo basi anajitahidi kuboresha bidhaa zake ili kuhakikisha zinakuwa na ubora unaotakiwa na hatimaye kushikilia soko la kitaifa na kimataifa. Pia anatoa ushauri kwa Watanzania, hususan vijana, wajitahidi kufikiri vizuri na kutazama fursa zilizopo nchini kwa kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itawainua wao kiuchumi ili hatimaye kuondokana na umaskini unaolikabili taifa letu. Hakika tunajifunza mengi kutoka kwa bilionea huyu aliyepambana kutoka zero to hero. Hakika amepambana kweli. Bakhresa ni bilionea mwenye utajiri unaokadiriwa kuwa ni takriban dola bilioni 10.5. Anamiliki hoteli kubwa ya kifahari, hoteli ya nyota 5 iliyoko huko Zanzibar, ijulikanalo kwa jina la Hoteli Verde Zanzibar. Pia Bakhresa anamiliki timu ya mpira inayomtangaza zaidi kibiashara, Azam Football Club, inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara hivi sasa. Na pia Bakhresa anamiliki king'amuzi kinachotumika mataifa mengi hivi sasa Afrika Mashariki, Azam TV, kinachomtangaza zaidi kibiashara ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Huyo ndo Bakhresa. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kucomment.